Unawafahamu senene? Basi nikujuze, senene ni chakula cha asili ambacho hupatikana katika mkoa wa Kagera. Wakazi wa mkoa wa Kagera hukipa chakula hicho hadhi ya kipekee kikiwa kimebeba mila na desturi za kabila la Wahaya ambao ni wenyeji wa mkoa huo. Zaidi na mwandishi wetu Charles Mobea.
Kwa wengine ni kama chakula cha kujifurahisha hivi, lakini kwa jamii ya kabila la Wahaya ni chakula chenye hadhi ya kipekee ambacho huongeza ladha ya upendo baina ya bibi na bwana katika familia na hutumika kama kiunganishi cha uchumba kwa watu wanaotaka kuoana ili kujenga familia moja ama mahusiano baina ya mtu na rafiki yake wa kawaida.
Hiki ndicho kitu pekee ambacho kilikuwa kinatuunganisha sisi kati ya rafiki yako, jamaa yako aliyekuja kutembelea na wewe baba mwenyeji wake. Lakini kama haitoshi, senene kipindi fulani zimejitengeneza mahusiano hata katika binti anayeolewa, labda unachumbia, inapofika kipindi kabla hajachukuliwa siku ya sherehe, basi binti mwolewaji anaandaa senene hizo, anaandaa siku, anakuja huku kweni kwao, anakuja na senene, wanamkaribisha, anatoa senene kwa mchumba wake. Basi baada ya hapo, siku chache baadaye, inatengenezwa sherehe na harusi.
Mwanamke akimkamata senene anamtengeneza kwa heshima kubwa, akishampa mme wake heshima ya mme wake, hata kama ingekuwa ni kisosi kidogo, lazima mme wake ampe zawadi. Sasa miongoni mwa zawadi anaweza akampa kanga, inawezekana akampa kitenge. Hiyo ndiyo ilikuwa ni heshima ya senene.
Chakula hicho pia kinaelezwa kuongeza ari ya mapenzi miongoni mwa wapendanao.
Wanawake wa Kihaya wakila senene huwa wanachangamka sana kwenye yale masuala yetu nayajua, na sisi wanaume sio wavivu tukila senene.
Kwa mila na desturi za Kihaya ni kwamba senene kilikuwa chakula mahususi kwa mzee mwenye nyumba pekee.
Mwanamke alikuwa haruhusiwi kumla senene mbele ya macho ya mme wake, lakini si mwanamke tu, hata watoto walikuwa wanakula senene kwa mazingira ya uficho ambao yalikuwa hayako katika upeo wa kwamba baba yuko hapa au mfalme yuko hapa, watoto wako hapa. Hapana, walikuwa wana heshima zake na walikuwa wanaheshimika.
Je, unajua kwamba kuna aina tofauti na kazi tofauti za senene?
Huyu senene ni mwekundu, tunamwita kasharwanda au kisharwanda. Unamwona, ukimla huyu senene unakuwa na hamu ya kuamka asubuhi asubuhi kwenda kuwahi kazi zako za mapema.
Na huu ni ushauri kwa baadhi ya watu ambao huhofia kula senene wakidhani huenda watadhurika kiafya.
Haijawahi kuleta madhara kwa mlaji, kusema mtu kala senene kadhurika, haijawahi tokea.
Muhaya kama Muhaya asipokula senene bado hajajisikia kama ni Muhaya. Ndio maana wanasema ansenenene nura kushage nyama. Hii ni tamu kuliko nyama.
Charles Mubea, TBC, Aridhio.
La, kumbe senene tunaambiwa ni tamu kuliko nyama. Na mimi nataka yule senene mwekundu kwa sababu nina shida sana kuamka asubuhi.